Kuna sauti ilikuwa inanikujia usiku na imekuwa ikija. Nilikuwa nasikia hivi KICC na surroundings. Nilikuwa naambiwa surroundings. Nilikuwa naona kuna City Hall, kuna Barclays, kuna Harambee House. Hizo mijengo zitatingizwa. KICC, I want to tell you people wenye wako surrounding, mujichunge sana. Nimekuwa nikinyamaza, nikiomba, nikiomba. Naomba Mungu alinde watu wake. Katika town center Mungu awalinde. Na KICC nilisikia na nimekuwa nikisikia na nilisikia itakubwa na mlipuko. Bwana Yesu asifiwe. KICC na surroundings kwenda hivyo parliament. Mungu awasaidie sana. Mimi yangu ni kuongea na kusema yale nimeambiwa niseme. Kufuatilia ni Mungu, nao watu kusimama muombe sababu ya yale Mungu anapeana warning. Na wakati Mungu anapoongea, likuwe jambo la kuhuzunisha, likuwe sio jambo la kuhuzunisha, anatumia the same voice. Kwa hivyo ni shauri ya watu kusimama na kujikinga, kusimama na kujitahadhari, kusimama na kuomba. Maana wakati tunapoomba Mungu wetu atatuliza haya majanga yote. Tuendelee kuomba sana sababu bado mafuriko yanasikika, bado yataendelea, haijatulia. Tusimame kwa Mungu na tusimame imara kwa maombi na kwa taifa. Na mostly tuombee watoto wetu sana tena zaidi. Maana niliona watoto wakihangaika sana kuliko wazee. Watoto wako na mahangaiko mengi na makubwa sana. Watoto wanakimbia popote unapoenda unapatana, nilikuwa napatana watoto wakikimbilia usalama, wakikimbia wakitafuta maisha, wakikimbia wakitafuta usalama, wakikimbia, yani hakuna amani. Tuombe sababu ya watoto wetu, Gen Z na teenagers, tuwaombee sana, maana hali yenye tuko ni Mungu tu ahurumie watoto wetu. Mungu atusaidie, atuokoe na atufiche tunapoendelea. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana maana kuna kazi kubwa sana inaendelea kutendeka. Wakati nilipokuwa nikiomba pale, niliona wanalika wengi sana. Walikuwa wamebeba mtoto amevalishwa hii nguo. Kulikuwa wanalika wengi sana, wakaja wamebeba mtoto, wakaniambia wanataka niombee huyo mtoto. Na walikuwa wengi, nikaona kanisa kumejaa, nje kumejaa, kila mahali. Nikiangalia na waona, nikauliza, wamebeba, wamefuata huyu mtoto. Na Joseph amekuja kama amebeba mtoto hivi. Alikuwa amevalishwa nguo inafanana hivi, mtoto amefunikiwa. Wakaniletea mpaka hapa, nilikuwa hapa, hapa nilisimama ndio nilipata nimesimama. Wakaniletea mtoto wakaniambia tunataka utuombee, huu mtoto ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo nikahimizika kuna kitu kinafanyika kwa wana youth. Haleluya. Kuna kitu kimefanyika na kitafanyika kwa Gen Z. Kwa hivyo wakati mnapotoka kuhubiri Injili, msihubiri na uoga, msimame mahali panapofaa, ndio Mungu akatubariki na akawakumbuke. Nasi kama watumishi, kama wazazi, tutawashikilia kwa maombi.